Naomba nitoe machache wa mashabiki wa Kaburi Moja FC.
Mimi nimejipanga Baba Sonia, Baba Sabrina, Baba Salimu.
Nani?
Ona bwana, nimejipanga vizuri tu na chama langu hivyo. Leo nachukua milioni naipeleka Kaburi Moja. Kaburi ipo hili moja, na muangalie huyo mtoto anaopita huko mbele, mtu mzima na mapengo yake anamsimamisha jezi namba 5. Hebu muangalie huko mbele,
Sasa wapinzani mpaka kuanzia tu robo finali mpaka finali wanafika, wamekutana vigingi vingi, wamekutana na timu ngumu na zote wamepita kigumugumu, wamefika mpaka finali. Wewe unachukuliaje wapinzani wako leo? Unaona wako uimara wao uko sehemu gani kiasi kwamba wewe unajiamini leo unaondoka na milioni 1?
weka maiki. Wapinzani yani kwa magoli yao muda wao wote swala penalti. Wa penalti, ila sisi tukiingia 3-0 3-1 tunamnyosha mtu. Na maana mpaka hivi leo tuna uhakika na 100% milioni yetu tunaondoka nayo kule, tuko pamoja kama mimi Basonia, Basabrina, Basa.
Asante sana. Huyo wao ni mashabiki wa Kaburi Moja. Vibe ni kubwa leo finali. Wameahidi milioni 1 lazima waondoke nayo. Vibweka hivyo hapo. Kama unavyoona bwana, tuna safari bila wazee haiendi bwana. Tuna mzee mmoja mdau wetu. Ehe, mzee wangu jitambulishe kwa majina kwanza.
Mimi naitwa Magondola.
Magondola, wewe leo hapa finali timu zilizoingia ni mbili, Santiago Bernabeu na Kaburi Moja, zote zinatokea hapa hapa Kinyamwezi. Karata yako napeleka kwa nani baada ya kuona michezo mingi waliocheza nyuma?
Kwa kuwa wote wa kwangu siwezi nikapeleka hata sehemu moja. Naomba mmoja hata akishinda mimi kwangu furaha.
Yoyote atakayeshinda kwako.
Yoyote atakayeshinda mimi kwangu furaha.
Asante sana, ni machache wazee wetu bwana, wanapokea vizuri na mchezo wa fainali wako karibu kabisa kutazama, lolote takalotokea kwao ni sawa. Timu zinaingia uwanjani kama unavyoona. Ngoja sasa tunaenda kuangalia mpira. Ila ndo naanza. Inabidi nimuulize Faza. Faza, habari za sasa hivi?
Mambo safi, lete habari.
Bwana, hichi ni nini?
Eh bwana, huyu hapa, huyu ndo Kaburi Moja mwenyewe. Yaani huyu hapa ndo anafanya mambo yote kama unavyoona kule wanasema Ndondo Kapu. Ndondo Kapu imelegea.
Kwa hiyo hii ni mila zilizotoka Kaburi Moja.
Ni mila yetu sisi. Yaani huyu tunamchimbia hapa alafu wewe mwenyewe utaona.
Ngapi wanafungwa leo Bernabeu?
Yaani goli la kwanza linapigwa dakika ya kwanza tu mapema tu. Anakula moja.
Bila unaita.
Yaani anakula moja kipindi cha kwanza.
Yani kwanza hapo wenyewe
Anakula kinginewe cha pili kipindi cha pili.
ndio
Akilegea anakula tatu, mimi naenda zangu kulala.
kabisa yani.
Bwana, mizimu imesema bwana Bernabeu anakula 3-0. Kama kasimama. Twende sasa, mchezo unakaribia kuanza. Tutakuletea live ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ. Bwana, hao ni mashabiki wa Kaburi Moja na wapenzi watazamaji waliokuja kushuhudia mchezo wa leo wa fainali. Bwana, tuna meneja huyu ni mdhamini na mpenzi wa, niseme ni mdau wa mpira hapa Kinyamwezi, Bwana Nengu. Kama Nengu. Bwana, kwanza unaonaje leo mchezo fainali tunaenda kucheza Kaburi Moja na Bernabeu? Unasemaje wao ushiriki wao tu binafsi wa timu zote mpaka sasa kwenye Kebby Academy Cup?
Kwanza niwape pongezi, wamejitahidi sana kufika fainali, timu nyingi zimeshiriki, lakini wao wamebahatika kufika fainali. Lakini kwa kifupi, mimi binafsi hakuna timu nayoipenda, nitaipenda hapa kama itapiga mpira unaotakiwa.
Sasa leo Kaburi Moja na Bernabeu, Kulikuwa na changamoto nyingi, watu wanasema bwana, mchuano ulikuwa na changamoto ya marefali hapa na pale. Leo mkurugenzi kahakikisha kwamba kutakuwepo na marefali standard ya TFF kama kawaida anavyochukuaga na umakini utaongezeka. Maana yake tutashuhudia fainali bora zaidi. Wewe sasa karata yako unapeleka kwa nani leo ushindi?
Kwanza nifurahishwe na kitu kimoja ambacho amekifanya Mr. Kebby kwa kuleta marefali wazuri kwa kipindi hichi cha fainali, lakini pia ilikuwa inatakiwa kabla ya fainali, tangu ligi inaanza, kungekuwa na marefa wazuri, malensmen wazuri ili tupate burudani nzuri. Lakini kwa mechi zijazo, ligi nyingine itakapoanza, hivi alivyomaliza na natakiwa aanze navyo hivi.
Karata yako naangusha kwa nani leo?
Mimi hapa karata yangu nitaangusha kwa anayecheza vizuri.
Wanao ni mashabiki watazamaji wa mpira leo. Sasa tunaenda kuletea mchezo moja kwa moja wa final.
Kabisa wapo hapa kwa ajili ya kufanya mikataba hivi.
Bwana, huyu ndo commentator MC wa mchezo wa leo kuelekea fainali ya Bernabeu dhidi ya Kaburi Moja.
Hivyo basi salama kabisa na mchezo huu utaruka live pale kupitia YouTube channel yao ya Sanga Media.
Sasa ngoja tuone kama tutapata nafasi ya kuongea naye moja mbili tatu mpaka sasa, na
Hivyo basi naomba niendelee kukuambia wewe ambaye uko bado uko nyumbani, hakikisha unasogea hapa kwa sababu huu ni mtoko wa taifa kabisa. Pamoja na timu ya Santiago Bernabeu wao
watu taratibu taratibu wanaanza kusogea uwanja, maana wanatolea sana macho mchezo wa fainali.
wanakuja kama mizigo wao tayari kabisa, wako tayari kwa ajili ya ukaguzi warm up na kuanza mchezo huo.
Hiyo ni Santiago Bernabeu, wanaingia na toyo pikipiki nyingi, yani naonekana na matarajio makubwa, wana matarajio makubwa kwenye fainali ya leo. Ngoja nipate mashabiki wawili watatu wa kuongea nao, wao Bernabeu wamejipangaje kuelekea mchezo wa fainali hivi leo. Wachezaji wanakuja wanaendesha bodaboda kama unavyoona. Hiyo ndo soka la Uswahilini. Ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ, kama unavyoona uwanja unazidi kufurika kwa ajili ya fainali ya Kebby Academy Cup. Na leo ndo mwisho na tamati ya ligi hii. Mshindi wa leo ataondoka na milioni 1 kama zawadi ya mshindi wa kwanza. Tuna baadhi ya mashabiki hapa, ila tutaongelea shabiki mmoja kupata mawazo yake machache mpaka hivi sasa ligi ya Kebby Academy Cup wanaoionaje na mchezo wa fainali, yeye kula yake anaipeleka wapi kwa wazee wa kubashiri wale?
Mimi naitwa Medi Kagere au MK14 Bustweka. Mimi ni mshabiki wa timu inayocheza hapa fainali Kaburi Moja, hiyo unaoiona hapo mivaa jezi ya njano, na imani leo hii ndio itatupa ushindi katika uwanja huu na tutapata burudani fresh na salama tu. Sina lingine zaidi ya hilo, tuangalie ni burudani, kutakuwa na amani kabisa.
Asante sana, huyo ni shabiki wa Kaburi Moja kama alivyojinasibu akasema milioni 1 lazima aondoke nayo. Twende kuangalia kusikiliza na mashabiki, maoni ya mashabiki wengine.